Ya habari yako binafsi, natumaini ni mzima wa afya. Sasa leo niko hapa nataka tuelekezane kuhusu kitu kimoja kinachohusiana na kupata notification za meme coin ambazo zina be traded by KOL. Wale KOL ni wale mabig trader ambao wana generate profit kubwa katika nini, katika meme coin trade. Sasa utapataje notification zao? Kama hapo mnavyoona, hii hapa ni notification hapa juu ambayo inaonekana kuna KOL wawili wamenunua coin fulani, na hisi jina yake ile la mwanzo inasoma ilianzia na B hapa, B L L P P P P P G G H, umeona. Sasa notification kama hizi haupati kwa kutrack wallet wala nini, wenyewe wanakutumia automatic, sijui unanielewa? Yani kama coin moja imenunuliwa na KOL wengi, kwa hiyo kuna notification zinatumwa ya, yani kuna notification inatumwa inakuonyesha kwamba hii coin imenunuliwa na KOL wangapi. Na tunavyojua kiuhalisia KOL ni wale mabest trader katika nini, katika meme coin trade. Sasa hii itakusaidia kupata token nzuri mapema. Kwa mfano, cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na application ambayo inaitwa Aave, inaitwa Aave.ai hii hapa. Ukishakuwa na application utainstall. Ukisha install utakuja utaifungua sasa. Umeona, ukifungua hii notification, ukifungua hii application utaenda hapa kwenye simu paandika smart hapa. Umeona, kwenye smart tutaona notification kama hizo hapo zilizotumwa. Umeona hii hapa ya kwanza ina jina ya Kichina hapo juu. Hii hapa ina jina hapa la Kichina. Hii ya pili imetoa mara 12, hii imetoa mara 4, hii imetoa mara, hii hapa hii imeenda chini ya mara moja, umeona. Sasa hii hapa imetoa mara 3, umeona. Sasa huku kuna coin ambazo zimeenda mpaka mara 100, mara 100 na point. Ngoja tuangalie hapa. Umeona. Kuna imeenda mara 10, imeenda mara 18, imeenda mara 239. Sasa umeona ilitumwa katika ikiwa na market cap ya 209, sasa hivi ipo katika market cap ya milioni 1.1. Ilitumwa ikiwa katika market cap ya 102, KOL wawili, ikaenda kwenye market cap ya milioni 1.33. Kwa hiyo imeenda mara 18. EDBC imetumwa ikiwa katika market cap ya 116, imeenda mara 239. Sijui mnajionea wenyewe. Umeona? Umeona? Hii imeenda mara 96, 91, umeona? Hii imeenda mara 2, umeona? Hii imeenda mara 45, umeona? Hii imeenda chini ya 1, umeona? Hii imeenda mara 27, hii imeenda mara 4, hii imeenda mara 100 arobaini na 141. Sasa umeona kwa mfano hii hapa chip, hii blue chip first signal ilitumwa tarehe 25 mwezi wa 6, ambapo tarehe 25 mwezi wa 6 ilitumwa ikiwa na market cap ya 43.54. Sasa hivi ipo katika market cap ya 7.03. Na hii ilitumwa mapema kabisa hii hapa, na mimi niliiona. Umeona? Zipo nyingi, imeenda mara 38. Umeona? Sasa cha kufanya wewe, njoo hapa. Njoo hapa, ukishakuja hapa utaangalia coin gani unataka kuseti market cap ya ngapi. Market cap kwa mfano ya 100, unapata zile coin ambazo zinaanza sasa kuchanganya changanya kupanda. Umeona? Yaani kwa hapa zitaonekana zile zilikuwa katika market kuanzia 100,000 kwenda mbele. Umeona? 100,000 kwenda mbele. Hii tuma ile ilipofika 100,000, umeona hii hapa na 133,000, 133,000 na 126,000. Yaani zile kuanzia 100,000 kwenda mbele. Kwa mfano hii imetumwa ikiwa na market cap ya 36. Umeona? Sasa hivi ipo katika market cap ya 137,000. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwa maana yake sasa, baada ya kuona kama hivi market cap imetumwa, utaingia zako hapa, utakopi wallet yako, utakopi address ya naniliu Ya wallet ya coin, alafu mwisho wa siku utaikagua mwenyewe jinsi unavyoangalia. Umeona? Utaangalia community hype, utaangalia volume, umeona? Utaangalia holder, umeona? Utaangalia liquidity kama ipo locked, umeona? Kwa mfano kuna nyingine hapa sasa hivi unaona imetumwa tena, ipo katika market cap 110,000. Kwa hiyo unatakiwa uangalie, japokuwa ni wamenunua kiholela, inabidi uangalie kama ni salama kiasi gani. Umeona? Hii hapa nia tena sasa hivi ilitumwa first signal masaa 7, yani kadi inavyopanda ndo anazidi kutumia signal. Kwa mfano hapo umeona hapa walituma, iliitwa karibuni mara ngapi? Mara 14 hapa juu inapoonekana hapa 14. It means kwamba ni coin ambayo ipo vizuri. Kwa maana yake unaweza ukaona nini ukaingia sokoni ukanunua kama ukikagua ukiona vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku utachukua, utaangalia vigezo ambavyo unatakiwa uangalie. Utaangalia vigezo ambavyo unatakiwa uangalie. Umeona? Mwisho wa siku ndio inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, cha kufanya ndio jinsi ya kupata notification za mapema kabisa za coin kabla haijawa pumped, na unaingia zako sokoni mapema. Safi. Haya, asanteni kwa kunisikiliza.